Kutokea makao makuu ya nchi Dodoma, ripoti hii inawahusu wakandarasi wazawa ambao wao wameita waandishi wa habari kwa ajili ya kutoa taarifa ya kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kupata tuzo inayohusiana na masuala ya miundombinu kutoka kwa Babacar Ndiaye. Kikubwa zaidi, wamezungumza namna ambavyo wakandarasi wazawa wanahitaji kupewa miradi mikubwa ya ndani ya nchi ili wao waangalie namna ya kuwaajiri wakandarasi wengine kutoka nje ya nchi.
La kwanza ilikuwa ni kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Samia Hassan kwa tuzo aliyoipata kule Accra, Ghana. Hii tuzo inaitwa ARB, Africa Road Builders. Tuzo hii inaitwa ya Babacar Ndiaye. Huyu alikuwa ni rais wa Africa Development Bank kuanzia mwaka 1985 hadi 1995. Kwa nini makandarasi tumekutana hapa kwa ajili ya kumpongeza Mheshimiwa Rais? Hii ni tuzo kubwa sana kwa nchi yetu na wengi tulikuwa tufahamu mpaka Mheshimiwa Rais alivyopokea hii tuzo. Hii tuzo haitolewi kiholela, inatolewa kwa marais wa Afrika waliofanya kazi kubwa kwenye ujenzi wa miundombinu. Na baada ya kufanya utafiti wa kutosha, walikuja kugundua kwamba rais wetu amefanya kazi kubwa kwenye mambo ya miundombinu, ikiwa ni ya barabara, reli, ujenzi wa mabandari huko, maji na yote inayoendelea hapa nchini. Ndio maana akaibuka kidedea kupata hii tuzo. Sasa tuliwaita kwa sababu na sisi pia ni wadau katika sekta ya miundombinu. Lakini lingine la pili ambalo tumeitia kesho saa 12:30 tutakuwa na maandamano kutokea Morena kwenda Jakaya Kikwete Convention Center. Hii asubuhi hii ni kwa ajili ya kwenda kuzungumzia swala hili hili la kumpongeza Mheshimiwa Rais.
Kama inatoa fursa kwa makandarasi wananchi, hapo hapo ndio na makandarasi wananchi ndio wanaweza wakaendeleza hiyo fani vizuri sana, kwa sababu watakuwa wamepewa opportunity. Na vile vile mkandarasi hawezi akaendelea bila kupewa kazi kubwa na akaonyesha uwezo wake. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo rais wetu naye amepata hiyo tuzo, na vile vile ametujali vile vile katika shughuli zingine zilizopita ya makandarasi wa ndani kupewa uwezo, vile vile uwezo wetu vile vile unakuwa. Kwa hiyo tunachoomba zaidi ndio kama alivyosema wenzangu vile vile kuwa tupewe fursa zaidi ili tuweze kuonyesha ujuzi wetu kutokana na transfer of technology ambayo huwa tunafanya na subcontract, na isiishie tu kwenye subcontract, kwa sababu hii ni nchi yetu, ina maana kuwa hata tukawa main contractor, kwa sababu mimi ninavyojua kwa experience yangu kuwa utaalamu unaweza ukanunuliwa vile vile. Kwa hiyo hata wataalamu wa nje wanaweza tukawaambia kile kinachokosekana kwetu, tukawaita watakuja kufanya kazi kwenye kampuni zetu za ndani, ili na sisi tuwaajiri, badala ya wao kuja, mtu mmoja anakuja kwetu anatuajiri sisi. In fact ataajiri wale wazuri zaidi, kwa hiyo ataonekana yeye ndio anafanya vizuri. Kumbe tunaweza kufanya opposite, tukawapa wakandarasi wa ndani miradi mikubwa, lakini vile vile tukaajiri wataalamu kutoka nje ili waweze kufanya kazi kwenye kampuni zetu. Ndio maana tunashukuru hata sera ya serikali imebarika, imesema kuwa kazi yote akipewa mkandarasi wa nje lazima wa ndani awepo. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana ya kumsifu rais wetu kuendeleza yale mambo ya nyuma na mambo ambayo ni mapya. Kwa hiyo haya kesho ndio yatakuwepo vile vile katika mazungumzo yetu.
Napenda kusema kwamba Watanzania na sisi wakandarasi tuna imani kubwa sana na dira na mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita. Mtazamo ambao tunaenda nao katika awamu wa sita, tunaona kabisa kwamba tunaona njia kubwa sana huko mbele ambapo tunakwenda. Lakini ni vyema tukajua kwamba kigezo kikubwa cha nchi kuwa tajiri au kuonekana kwamba nchi ina maendeleo ni miundombinu. Bila miundombinu huwezi kusema kwamba nchi ina mafanikio, nchi ina maendeleo. Kama barabara hakuna, hakuna kitu kinachoweza kufanyika katika nchi yoyote ile. Kwa hiyo ni vigumu kuweza kuonekana kwamba hiyo nchi ni tajiri. Kwa hiyo kwa tuzo hii ambayo mama yetu ameipata, inatuonyesha kabisa sisi Watanzania kwamba nchi yetu ni tajiri. Hata kama tuna madini mengi tu, tunajulikana kwamba Tanzania tuna madini, lakini kama barabara hakuna, hiyo nchi haina kigezo ya kuwa tajiri. Kwa hiyo sasa tumeionyesha dunia kwamba nchi yetu ya Tanzania ni tajiri.
Lakini jingine lililoibuka ni kuhusiana na kumpongeza na kushukuru kwa ruzuku ya shilingi bilioni 100 kwa mwezi Juni kuhusiana na kupunguza unafuu wa bei ya mafuta. Lakini wao kama wakandarasi wamezungumza kwa upana, punguzo hili wao wamelipokeaje na pengine ni nini ambacho pia wanakwenda kukifanya kwa siku ya tarehe 4 Juni kwa ajili ya Rais Samia Suluhu Hassan.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa ile ruzuku aliyotoa ya 100 billion, angalau kuanzia tarehe 1 ya mwezi huu wa sita mafuta yamepungua kidogo. Nafikiri ni shilingi 126 kwa petroli, tukizungumzia kwa mfano mkoa wa Dodoma yuko 126 na 150. Ile ndio ilikuwa punguzo kwenye petroli na diesel. Lakini pia bado kwa sisi tunaotumia mafuta mengi kwenye construction, hili punguzo si kubwa sana. Tutaendelea kuiomba serikali na kuisihi ijaribu kuangalia ni jinsi gani tena mafuta yanaweza kashuka chini, kwa sababu tayari gharama za uendeshaji bado ni kubwa. Tumezoea huko nyuma wastani wa bei ya mafuta ukichange kwa dola huwa ni wastani wa dola 1, 2300, 2400, pale shughuli huwa zinaenda bila mkwamo. Lakini kwa sasa bado shughuli zetu tunaendesha kwa gharama kubwa. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwanza kwa kuwa sikivu wakatoa hiyo ruzuku, lakini kama nafasi itajitokeza tena ya kuongeza ruzuku itakuwa ni nzuri zaidi. Na si makandarasi tulioandikia barua waajili kwamba tukae mezani, na wengi nadhani walikuwa nasubiri ikifika tarehe 1 punguzo walione ni kiasi gani. Lakini kwa punguzo la shilingi 126, 27 na punguzo la 150, 53 bado si punguzo kubwa la kumfanya mkandarasi aweze kuendelea vile alivyokuwa ameplan. Tunazungumza hivyo kwa sababu sisi reflection yetu kubwa ni pale wakati tunaanza hii miradi. Hii miradi mingi ambayo inaendelea sasa ilianza August, September mwaka jana. Kwa hiyo hata kama kuna hili punguzo, lakini bado mafuta yamepanda takriban kwa shilingi 700 kwa sasa, 700, 800. Maana ilikuwa imetoka 800 hadi 1000. Kwa bado bei ya iliyopunguzwa sasa haifidii gharama kubwa tunazozipata katika kuendesha hii miradi yetu kwa sasa.
Ripoti hii kutokea Dodoma. Jina langu ni Malongo Mbeho na hii ni Ayo TV na millardayo.com.